Uongozi wa serikali za mitaa mkoani Katavi umeanza rasmi kutekeleza vitega uchumi kupitia miradi mbalimbali ndani ya mkoa, huku ukiwaomba wakurugenzi kuhakikisha wanatenga bajeti kwa ajili ya uimarishaji wa vitega uchumi hivyo. Akizungumza katika kikao cha viongozi wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa serikali za mitaa mkoa wa Katavi Haidari Sumri amesema kuwa wakurugenzi wanapaswa kutenga bajeti kwa ajili ya kitega uchumi ambacho kimeanza ikiwa ni ujenzi wa maghala ya kuhifadhia chakula.
Niwaombe pia wakurugenzi waende wakahakikishe kwenye bajeti tunazoziandaa basi watenge pesa hiyo kwenye bajeti ya mwaka ujao ili kukamilisha kitega uchumi kile, kwa sababu kwa makisio ya awali tulikuwa tunakadiria kwamba tunaweza tukatumia milioni 100 ili kukamilisha kile kitega uchumi, na tunafahamu kabisa tukikamilisha kile kitega uchumi kinaweza kikatusaidia kupunguza maumivu ambayo ya michango ambayo halmashauri zetu zinachangia.
Naye kaimu mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe Habiba Mtungaji akawa na haya ya kuzungumza juu ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo mkoani hapa.
Nimebaini moja, usimamizi madhubuti wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya Mpanda, na kunaonyesha kwamba kuna ushirikiano wa dhati kati ya watendaji pamoja na viongozi wa kisiasa. Lakini kingine tumeona namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambayo inasogeza huduma kwa wananchi.
Pia mwenyekiti wa halmashauri ya Tanganyika Hamadi Mapengo kama mjumbe wa kikao hicho hakusita kuongeza kuwa kila halmashauri kati ya halmashauri tano katika mkoa wa Katavi imeazimia kutenga fedha milioni 20 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Kwa kuanzia tumeona kila halmashauri lazima itenge milioni 20. Kwa hiyo kwa halmashauri tano tukiona milioni 100 tunajua kabisa tuna hatua ya kuanzia kwa kuanza, na tutaweka kitega uchumi kulingana na fursa za eneo. Kwa mfano kule sisi Kalema, halmashauri ya Tanganyika tuna bandari. Kwa hiyo pale eneo lile lazima tutafute kiwanja tuweke kitega uchumi cha ALAT mkoa.
Sambamba na hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya Mlele Sudi Mbogo kama mjumbe katika kikao hicho akaziomba halmashauri zote kuzingatia yale walioazimia katika vikao hivyo.
Mkoa. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukayafanya bila kutegemea michango inayotoka katika halmashauri zetu. Kwa hivyo ni swala la msingi, na ndio maana tunasisitiza watendaji wetu kwamba kile ambacho tulikubaliana kwenye vikao vyetu vya ALAT, kila halmashauri ihakikishe kwamba inachangia ili tuweze kuanza kujenga hicho kitega uchumi. Tumefanya tathmini na tuna uhakika tukifanikiwa kukamilisha kitega uchumi tulicho plani kukijenga, tutakuwa tuna mapato mbadala zaidi ya michango tunayochangia katika halmashauri yetu.
Nikiripoti kutoka Mbavi, mimi ni Jackson Gerard, C Media.